Katika Suratul Israi Subhanahu wa Ta'ala anatunukulia maneno kama haya ya Ibilisi, anasema araaitaka, ebu nieleze au nipe habari au unatambua. Anaambiwa Mungu, unajua, unayo habari. Hadha alladhi karramta, huyu Adam uliyempa heshima alaya, kwangu mimi, huyu Adamu ambaye uliyempa heshima kwangu mimi, la in akhartani, wallahi nakuapia, ikiwa utanipa muda, ila yaumil qiyama, nikabaki salama mpaka siku ya Kiyama, la ahtikanna dhurriyatahu, kwa kweli nitawabena watoto wake, nitawapoteza watoto wake, nitawahilikisha watoto wake, illa qalila, isipokuwa watoto wake wachache sana watakaobakia kuwa salama. La ahtikanna dhurriyatahu illa qalila. Aya zikaendelea mpaka akafikia kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wastafziz, kama unaweza piga kampeni, wastafziz manistata'ata minhum, mpige kampeni yoyote utakayemuweza katika hao waja wangu, bisautika, kwa kutumia sauti zako, bongo flavor, dansi, tarabu, hizo zote ni sauti za Ibilisi. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anamwambia la'natullahi wastafzizi man istata'ata minhum, mpige kampeni ya kumuangamiza yule utakayemuweza katika wao, bisautika, kwa sauti yako, wa ajlibu alaihim, wavute utakaowaweza, bikhailika, kwa kutumia vyombo vyako vya usafiri. Ndipo unapoziona keri ziko Mlandege, ziko Michenzani, ziko Magomeni, ziko Kwarara, zina maspika, zina mtangaza kwamba malkia wa mipasho tutakuwa naye eti katika Idil Fitri. Idil Fitri na malkia wa mipasho inamuhusu nini? Idil Fitri na mtu wa bongo flavor inamuhusu nini? Kwa sababu Idul Fitri tulivyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukisha kukamilisha ibada ya funga ya Ramadhani, alivyotuambia Mwenyezi Mungu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu lidda. Mungu anataka tukamilishe idadi ya mwezi. Baada ya hapo tukikamilisha siku 30 au mwezi ukionekana, walitukabbiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Idul Fitri maana yake ni kumtukuza Allah. Idul Fitri maana yake ni kumshukuru Allah. Sio Idul Fitri maana yake twende kwa malkia wa mipasho. Sio Idul Fitri maana yake twende kwa mtu wa bongo flavor au muziki wa dansa. Hizo ni sauti za Ibilisi ambazo Mwenyezi Mungu anatuthibitishia aliapa mbele yake. Sasa wewe jiangalie, hujenda kule katika bongo flavor? Jiangalie, hujenda kwa malkia wa mipasho? Jiangalie, hujenda katika muziki wa dansi? Hizo zote kama umekwenda, maana yake umeitika wito wa Ibilisi. Na Ibilisi wenyewe huwa wamepanda katika keri na maspika yao wakitangaza fulani atakuwa katika ukumbi fulani, usikose kuja, kiingilio 10,000. Na ukija katika watu 200 wa mwanzo, mlangoni utapewa na chupa ya kibogoldi. Nani huyo? Ibilisi laanatullah.
Wa ajlibu alaihim bikhailika wa rijlika washarikuhum fil amri wa au fil amwali wal auladi waiduhum, wape kila ahadi. Aliyo kijana mwambie bado ungali kijana, anayeozesha mwambie hata siku ya kuozesha mwanao usipige japo rusha roho. Haiwezekani ukose furaha. Waiduhum, wape kila ahadi. Mungu anatuambia wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, ahadi za sheitani zote ni uongo, ni khadaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutanabahisha hapa, qala fabima aghawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqima thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajid aktharahum shakirin, walio wengi na kuahidi hutawakuta wenye imani, ay mu'minina mutiina shakirina lineamika, hutawakuta waumini, hutawakuta watiifu, hutawakuta wenye kushukuru neema zako ya Allah. Mimi ninaondoka katika makazi haya, lakini uwe utarajie hilo. Mungu akamwambia subhana, akamwambia idhhab, nenda, famani tabi'aka, atakaye kufuata, minhum fa inna jahannama, hakika ya jahannam, jazaukum jazaan maufura. Elewa hayo ndiyo makazi yenu yenye kutosheleza.